Naitwa Mhandisi Jan Kaaya wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Ofisi ya Kanda ya Kaskazini. Niko ofisi ya Kanda ya Kaskazini. Tukizungumzia ile swala la ununuzi wa simu, kuna sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa EPOCA, Electronic and Postal Communication Act. Mule imemtaka yule mnunuzi ahakikishe baadhi ya vitu wakati ananunua simu yake. Cha kwanza ni hakikisha kwamba unapewa risiti kwa manunuzi yale. Ukishapewa risiti, hakikisha umepewa guarantee, warranty wa mwaka mzima. Na vile vile ile simu uuziwe ikiwa kwenye box. Vitu hivi vitatu vinakuwezesha kwamba ile simu iwe ina uhakika kwamba hata pale inapokuwa imeharibika basi iweze kurudishwa pale dukani na wewe ukapatiwa simu nyingine. Kitu kingine ambacho kilizungumziwa ni namna ile ambapo unaweza ukaangalia, je, hii simu ni bandia ama sio bandia. Kwamba unapiga ile nyota reli 06 reli, unapata ile namba ya utambulisho ya simu ya kifaa chako cha mawasiliano cha kiganjani IMEI, ambao unaichukua ile IMEI unaituma kwenda namba kama message, unaandika kwenye sehemu ya message unatuma kwenda 150 90 15090. Utapatiwa taarifa ambayo inakuwezesha kufahamu kama hiyo simu yako ni bandia ama sio bandia. Hasa jambo hilo. Vile vile tumetoa elimu kuhusiana na kwamba usije ukaweka taarifa nyingi zinazokuhusu katika hii mitandao ya kijamii. Sasa hivi kumekuwa na uhalifu mbalimbali unaojitokeza kwenye mitandao. Mtu anakupigia simu, anafahamu ulipo. Mtu anakupigia simu, anafahamu taarifa zako za kikazi. Kwa hiyo anatumia hizo kuweza either kukuingiza kwenye kwamba umeshinda bahati nasibu au anataka ku update taarifa zako. Kwa hiyo ndio hapa tunatoa tahadhari kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba unapokuwa unaweka taarifa katika mitandao hii ya kijamii au mitandao, usiweke taarifa zako nyingi. Ndio ambazo tulikuwa tumeziongea katika semina hii kwamba usije ukaweka taarifa ambazo zinamwezesha mtu kuzitumia hizo hizo katika kukudhuru wewe mwenyewe.